Wasanii mbalimbali kutoka kila pande ya dunia hazina wamewasilisha kazi zao Grammy ili ziwe considered waweze kupata nomination. Unajua Grammy hata ukipata nomination tu tayari wewe ni mshindi. Ukiwa nominee tayari wewe ni mshindi. Mchakato ambao upo sasa ni ule tunaita first round voting. Tayari baada ya wasanii kupendekeza na watu mbalimbali kupendekeza, so mchakato uliopo ni wa kupiga kura kwa mara ya kwanza, ndio maana wanaita first round voting ili tupate nominees. Tukishapata nominees sasa watapiga kura kwa mara ya pili ili kupata mshindi. Tunaita final round voting kwa wale voting member wa Recording Academy wa Grammy Awards. So watapiga ile final round voting ili kupata mshindi. Na nominations zitatangazwa rasmi itakuwa ni Novemba 7 mwaka huu 2025. Na tuzo zitatolewa Februari 1 mwaka 2026, mwanzoni kabisa mwa mwaka 2026 pale Crypto.com Arena huko Los Angeles nchini Marekani. Sasa kipengele ambacho wasanii wengi wanakigombea hasa hasa kutoka hapa barani Afrika, nitadili sana na bara hili la Afrika kwa sababu naona ndo yanayotuhusu sana. Hayo mengine hayatuhusu sana kivile. Category ambayo wasanii wengi wa Afrika wanaitolea macho ni ya Best African Music Performance. Kwa sababu inawahusisha Waafrika wenyewe, na naona wengi ambao wamewasilisha kazi zao wamewasilisha kwenye hii category, yani wamependekeza wachaguliwe kuwania tuzo hizo katika hii category ya Best African Music Performance kwa sababu inawahusu sana Waafrika, japo ina ushindani wa hali ya juu. Ila categories ambazo zina ushindani sana ni category kama ya Song of the Year ambayo mwaka huu tu kazi ambazo zimependekezwa ni kazi 1015, namba kubwa kweli kweli. Alafu inafuata Record of the Year, kazi 894 zimependekezwa. Just imagine kazi 1015, alafu kazi ambazo huwa zinachaguliwa kuwania waga ni kama 8 hivi ndio huwa zinapita. So kwenye 1015 nominees wawe 8 tu. Sio mchezo. Ndio maana nakwambia ukichaguliwa hata kuwania tu, yani uwe nominee tayari wewe ni mshindi kwenye tuzo hizi za Grammy. Na nikijaribu kuangalia categories ambazo zina fewest entries inaanzia 77. So hapa inamaanisha hii category ya Best African Music Performance ipo katikati pale. Kwa hiyo itakuwa kama ina 100 hivi kuendelea, huenda hata ina 200 kuendelea. Sasa just imagine kazi 200 na ushare, na kwenye hii category ya Best African Music Performance huwa zinachaguliwa kazi 5 tu. Kwenye kazi 200 na zaidi zichaguliwe kazi 5 tu. Sio mchezo. Miongoni mwa wasanii kutoka hapa nchini Tanzania ambao kazi zao zimewasilishwa ni pamoja na Diamond Platnumz kupitia kazi yake ambayo ameshirikiana na Ciara ambayo inapatikana kwenye CC Deluxe Edition album. Naizungumzia Low. Na Low inafanya vizuri katika miaka yote. Mimi nahisi mwaka huu ndo mwaka ambao Diamond anaweza akapata nomination. Unajua kwenye tuzo hizi hata ukiwa featured unapewa na wewe tuzo, na wewe unapata tuzo kabisa. So unakuwa nominee na pia kazi ikishinda na wewe unapewa ushindi, unapewa tuzo pia. Kwa hiyo ndio faida yake. Low inafanya vizuri sana. Nimependa sana namna ambavyo Ciara amewekeza kwenye promotion, na kwa mwaka huu to be honest mimi nampa Diamond Platnumz asilimia kama 68 hivi za wasanii wote ambao wamewasilisha kazi zao huko Grammy kutoka hapa nchini Tanzania. Nampa Diamond asilimia 68 za kuchaguliwa kuwania tuzo hizo katika hii category ya Best African Music Performance. Kwa nini? Kwa sababu ya promotion ambayo Ciara ameifanya kwenye kazi yake hii ya, I mean kwenye hii collab yao ya Low, ndo collab ambayo imeenda sana even huko nchini Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha, imeenda sana. Sababu nyingine, as you know, Ciara ana nguvu huko Marekani na ni mshindi wa tuzo hizi za Grammy. Kwa hiyo anaweza akawa chachu ya Diamond pia kupata nomination kwenye tuzo hizo katika hii category. Nina hisia hizo kwamba Diamond anaweza akapata nomination katika category hiyo ya Best African Music Performance. Kwa wasanii wote hapa nchini Tanzania nampa asilimia 68 za kuchaguliwa kuwania tuzo hizo. Hizo ndo sababu zangu. Alafu nampa asilimia 25 Harmonize za kuchaguliwa kuwania tuzo hizo. Yeye kazi zake zilizopendekezwa ni 4. Kuna Furaha, kuna Simoni ambayo yuko na AY, kuna Me Too yuko na Abigail Chams, lakini kuna Final ambayo yuko na Mir Benari. Hizo 25 zimetokana na hiyo Final ambayo yuko na Mir Benari, kwa sababu naye pia ni mshindi wa tuzo za Grammy, na Grammy as you know hawaangaliagi ukubwa wa wimbo, wanaangalia ubunifu. Kwa hiyo kwenye hiyo kazi ya Final kidogo kuna kaubunifu fulani hivi, na quality ya audio yake naona kama iko sawa. That's why nimetoa hizo asilimia 25 kwa Harmonize. Wasanii wengine sasa waliobaki kama let's say Darasa na wengine wengi ambao wamesubmit kazi zao huko ili ziwe considered, na wapa asilimia 7 zilizobaki watagawana. Sio disrespect, lakini naongea uhalisia. Sometimes inabidi ukubaliane na uhalisia, japo sometimes uhalisia huwa unauma, ila ndo hivyo tena. So wasanii wengine hawa wanawapa asilimia hiyo 7 zilizobaki za kuchaguliwa kuwania tuzo hizo kwenye kategori yoyote ile ambayo kazi zao zimependekezwa. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.
Sioni unapoipata milima na huwa wasioni unapoipata milima. Nishikize mtama nani wa kufanya wema raha yake isukari wahenga walivyo unishike nitamani chizi wangu fanya wema na uyache isukari wahenga walivyo. Oh. Sema unapenda nini mwenyewe nieleze, kama mapenzi ya dhani dozi nikuongeze. Sema unapenda nini, sema we nieleze, kama raha za chumbani dozi nikuongeze.
Muongezee tu dozi bila kumuuliza, muongezee dozi.
Nikulaze kifuani, maraha ujione. Nikulaze kifuani, wengi wamgombania, amenichagua mimi. Nadhani mnamjua bonge la bwana mjini, wengi wamgombania, amewapiga na chini. Nalijua jijibisho,